Bwana, siku kadhaa nyuma zilizopita mtu mzima Billnass alifanya mahojiano na moja ya kipindi, na katika story ambazo alipiga katika kipindi hicho bwana, alizungumzia situation ya kumpa mtu lift ambaye pia alisahau wallet yake ambayo ilikuwa na maokoto fulani hivi ya fedha mazuri. So Billnass akawa akitolea ufafanuzi swala hilo bwana, lakini baada ya hapo mtu mzima Nay wa Mitego nako IG account yake na kuandika kitu hiki hapa ambacho kilikuwa kama ni kumdiss mtu mzima Billnass, na mnukuu alichokisema Nay wa Mitego, anasema msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile, anaendelea kuambia acha nikupe unachokitaka, wewe ni mwizi na ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Na anaendelea anasema nina kazi nyingi za kufanya, so nianze kudimiza wewe kwenda jela hau yani mgande Nandy hivyo hivyo, hili usije ukaendelea na udokozi. Anahitimisha mtu mzima Nay wa Mitego ambayo kaja kuleta mjadala mkubwa pia kwa mkelali kabisa wa Billnass ambaye ni Nandy, ambako yeye pia aliandika na mnukuu hivyo ambavyo ameandika, anasema wewe enzeni Nandy anaendelea anasema kwamba jina langu limeingiaje hapo kwa wewe mvuta bangi ambaye una wivu wa maendeleo na umepambana umeshindwa na umebaki kuwa shabiki wa kuibiwa. Anaendelea Nandy anasema muibie kwa nini ambacho mnacho kikubwa kwanza, anauliza. Baada ya hapo anasema endelea na chakatuchaka zako ujikomboe kimaisha, upande huu ni mzito babu, utasanda. Alafu anaitikia pale mwishoni few few, au sio bwana? So hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kutrend kibongobongo ambavyo vimezua gumzo kwenye mtandao wa kijamii hususani wasanii hawa wawili Billnass na mtu mzima Nay wa Mitego. Na nilipata nafasi pia ya kupita kunako mitandao tofauti tofauti, nazungumzia Instagram lakini pia Twitter. Niliona pia comment ya mtu mzima Baba Levo Chawa Pro Max pia alionekana kutopendezwa na kitu ambacho mtu mzima Nay wa Mitego alikifanya. Mtu mzima Billnass pamoja na Nay wa Mitego, ambako pia mwanadada Nandy ameona sio riziki kukaa kimya wakati mume wake anashambuliwa, ambako yeye pia amejibu mashambulizi. Mimi naitwa Steve Likombe.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.